Tumerudi, naona kwamba wengi wenu mmekaa na mnataka kujua leo kitu gani kinaendelea, kwa sababu mnajua kabisa Minibuzz lengo lake moja kuu ni kuwaelimisha umma. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo ni nini, Masai?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema, je, Dar ina uwezo wa kukabiliana na ongezeko la watu kwa kasi?
Na ili ongezeko linaongezeka.
Yaani mpaka hotpot inapatikana, unaona watu wanaswiti hapa.
Inasemekana kwamba sasa hivi Dar ina watu, Dar es Salaam tu peke yake ina watu kama milioni 4,600,000.
Ingekuwa hela hiyo je?
Na inasemekana kwamba idadi hii inakadiriwa kuongezeka kwa asilimia 85 itakapofika mwaka 2025, kwa asilimia 85. Na inasemekana kwamba kutokana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, inasemekana kwamba mwaka 2030 idadi hii itaongezeka. Dar es Salaam kutakuwa kuna watu milioni 10. Wewe fikiria milioni 4,600,000 tuko hivi. Ikifika tu mwaka 2030 tutakuwa milioni 10. Na ikifika mwaka 2052 itafika watu milioni 21,400,000.
Nitaama.
21,400,000. Sasa ngoja labda tuanze pole pole. Hawa watu wanavyoongezeka kwa kasi wanatokea wapi?
Ujue serikali yenyewe ilishaanza kukosea tokea miundombinu kwanza ingeanza kutokea vijijini. Umeelewa bwana? Ongezeko la watu linalotokea sasa hivi kutokana na watu wanakimbia vijijini kutokana hakuna miundombinu ya vijana kupata ajira.
Kwa hiyo unasema kwamba watu wanatoka kijijini kuja mjini.
Wanakuja mijini.
Wewe ni mmoja wapo.
Eh?
Wewe ni mmoja wapo.
Kwa sababu kama miundombinu ingekuwepo kutokea mimi ni mmoja wapo.
Hujanijibu swali rafiki yangu. Umetoka kijijini?
Mimi nimetoka kijijini nimekimbilia hapo kutokana hakuna miundombinu ya kupata hata riziki ile ya kula. Unajua kama mfano mashamba, manini, yaani unaboresha vile vijijini, wilayani, mikoani. Watu wasingekuwa wanakuja mjini, ingekuwa kama miundombinu mizuri wilayani, mikoani ipo, mtu angekuja kutoka mikoani kijijini aje hapa afanye nini? Eh? Watu wana matatizo dada, si mchezo kwa vijijini hatari. Usimwone mtu anatoka hapa, ndio maana panakuwa na watu wengi. Kila leo ukiangalia mabasi yote kuanzia kusini, Arusha, Mwanza, kila gari lazima utakuta kuna watu wengi wanaingia hapo kwa kila siku za Mwenyezi Mungu, sio chini watu laki mpaka watu 50,000 wanaingia kwa siku moja.
Labda
Mama, una mtazamo gani?
Yeah.
Wewe umetokea wapi mama? Rufiji. Umefika Dar es Salaam lini? Muda mrefu eh?
una
Unazeekea hapa hapa. Sasa hivi ni wakati wa Zamandani, twendeni tukapate mwanga kidogo kuhusu mada yetu ya leo. Kwa hiyo twendeni kwenye Zamandani.
Sababu ambazo zinapelekea mji wa Dar es Salaam kuwepo na ongezeko la watu. Kwanza, kwa upande wangu nafikiria jambo kubwa la kwanza ni kuhusu elimu. Ukiangalia ukilinganisha na mikoa mingine, elimu ambayo inatolewa huku au taasisi za elimu ambazo zipo katika Dar es Salaam ni nyingi. Kuna vyuo vingi na pia shule nyingi za sekondari ambapo watu wengi wanafunzi ambao wanatoka mikoani kuja kusoma wanakuja katika huu mkoa wa Dar es Salaam. Pia na watu wengine kutoka mikoani wanakuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Hivyo ukiangalia namna wanavyoongezeka watu, lakini ile miundombinu inabaki vile vile. Ukuaji wa wakazi wa Dar ukilinganisha na sekta ambazo zipo za wananchi kwa ajili ya kutoa huduma, hamna mabadiliko sana kwamba maendeleo yanaongezeka au maendeleo yanapungua. Kwa sababu tukijaribu kuangalia maendeleo labda kwa upande kwamba yanaongezeka kwa upande wa elimu sawa, lakini upande wa elimu ni kwa ile elimu ambayo wanatoa tu katika hizi taasisi za elimu, labda hapo unaweza kupata faida kwamba inaongezeka. Kwa hiyo mfano labda kwa watu wale ambao ni maskini, tukiangalia katika ile eneo la Dar es Salaam watabaki kuwa vile vile, kwa sababu ile mtu aweze kuwa na hali nzuri ya maisha, ina maana kwamba ana kitu ambacho anaweza akafanya kazi na akapata kitu kama vile income kwa ajili ya kumlisha yeye mwenyewe. Hatua ambazo zinachukuliwa na serikali kwa ajili ya kudili na ile ongezeko la watu, ukijaribu kuangalia katika labda makazi, kwa sababu ongezeko la watu unaweza ukalinganisha na namna jinsi watu wanavyoishi, kwamba labda katika makazi inaboresha vipi hii serikali. Lakini mimi kwa upande wangu ninavyoona, kwa hapa serikali juu ya swala la makazi bado haijaboresha kwa ukilinganisha na jinsi namna watu wanavyoongezeka. Mimi ninavyoona kwamba serikali ingehakikisha kwamba ili kuwepo na kwamba maendeleo yapo sawa kwa ajili ya wote, wale ambao ni wa kipato cha chini na kipato cha juu. Serikali angalau, kwa sababu kuna ule mpango kwamba labda serikali inatoa viwanja, si ndivyo? Viwanja ambavyo watu wanakuja kupewa. Kwa hiyo serikali ingeweka priority kwa watu ambao wana income ya chini, na maana katika zile nani viwanja ambao kama watu wanaweza waka-afford, wale wa low income wanaweza wakapewa katika price ambayo ni ndogo, ili kuangalau kupunguza ile nani population ya watu katika eneo moja, kwa sababu wengi wamekaa katika center ya hapa Dar es Salaam.
Baada ya zamandani hiyo, natumaini kwamba mmepata mwanga kuhusu hiyo zamandani, kuhusu mada yetu ya leo. Sasa inasemekana kwamba kutokana na ripoti ya Umoja wa Mataifa wanasema kwamba 70% ya wakazi wa Dar es Salaam wanaishi katika sehemu ambazo ni hatarishi. Masai, sehemu hizi ni kama vile pale Jangwani.
Ndio. Jangwani. Ndio.
Sasa ukizingatia kwamba Dar es Salaam inakuwa kwa kasi sana mwaka hadi mwaka, hatima ya watu au makazi ya watu ambao wanaishi katika sehemu kama hizo, sehemu za duni, ni nini?
Kwa kweli hapo itakuwa ni maafa makubwa sana, itakuwa ni maafa, na kila siku mvua zinaendelea kunyesha, na mvua jinsi kila zinavyozidi kunyesha maji yanapokuwa mengi, na kwa kuwa watu wametaiti sana mpaka kwenye lile bonde, na maana maji yanazidi kuwa yani ile njia hii inakuwa ni ndogo ya kupita ile maji.
Kitu kimojawapo ambacho kwamba serikali inachelewa ni kupangilia makazi husika, unaona eh? Kwa sababu kwa mfano watu wengi sana ambao wanafanya shughuli za ujenzi hawana ile elimu, sawa eh? Jinsi ya kusema pengine mimi nijenge vipi, unaona eh? Sasa serikali inakuwa inachelewa. Kwa mfano unakuta mtu mpaka amekuja kujenga mabondeni, serikali inakuja kumwambia bwana, hameni, kuna dalili hizi za mvua hivi na hivi hivi na hivi, hameni. Sasa ndio hapo tunaanza kujiuliza maswali kwamba je, kwa mfano kabla ya watu hao kujenga, serikali ilikuwepo wapi? Mbona ikufanya hatua mapema mpaka mtu amekuja kujenga? Na ukiangalia kwamba ujenzi ni gharama, si ndio?
Sawa, lakini watu wenyewe jamani, tunaona kila mwaka karibia watu wanakufa.
Mm. Mm. Eh.
Tunaona kila mwaka watu wanakufa. Sasa kwa nini urudi? Kwa nini urudi katika sehemu ambayo unajua kabisa hapa watu walikufa? Dada, unaweza kuchangia kidogo?
Kutokana na sehemu za kuishi.
Kunakuwa hamna sehemu nyingine ya kuishi. Okay, Wizara ya Ardhi na Nyumba ya Maendeleo ya Makazi imetoa mipango jiji ya Dar es Salaam kwa mwaka 2012 mpaka 2022 Masai, mpaka 2032. Na imesema kwamba hii mipango jiji itakuwa kwamba watatenganisha, kutakuwa kuna sehemu ya makazi, kutakuwa kuna sehemu ya biashara na kutakuwa kuna sehemu ya viwanda.
Ah, mbali. Hapo sasa
Kwa sababu wanasema kwamba watu wamekuwa wamekusanyika kwa muda kwa sehemu moja kwa wingi, kwa hiyo watatenganisha sehemu ya makazi, sehemu ya viwanda, sehemu ya biashara. Mnalionaje huu mpango? Mama, unauonaje huu mpango?
Kwa mfano kama mimi pale nipo hapa kiwanda cha simenti nafanya kazi pale Mnalani, lakini mimi nakaa pale naathirika sana, na sio mimi peke yangu, wale wakazi wa pale wanaathirika sana kutokana vumbi linalotoka juu, kwa sababu pale ile simenti, ile mashine inavyofanya kazi, kuna chembe chembe za vumbi la simenti ambalo linatoka linasambaa na linasambaa mpaka majumbani.
Kivipi mama, tuambie.
Pana kiwanda pale cha KTM, watu pale walishaumia sana miguuni humu kuoza, kemikali zilizokuwa zinatoka pale KTM zamani zilikuwa zinatengenezewa miundombinu ya kupita yale maji, watu wakawa wanakanyaga, watoto wanakanyaga, ilifikia hatua yaani watoto mpaka wanaumia. Baadaye watu ndo walikuja kutia kelele kwa sababu ule mtambo umepita ule mfereji umepita kwenye makazi ya watu. Sasa watapofanya kwamba viwanda viwepo kwa sehemu yake na majumba yapo sehemu yake, ni mpango mzuri tu, kwa sababu watu watakuwa waathiriki, sababu pale watu wameumia.
Sawa rafiki yangu, umeongea kitu cha maana, lakini pia inasemekana kwamba Benki ya Dunia imetoa dola milioni 300 kwa ajili ya kuendeleza Dar es Salaam.
Mm. Mm.
dola bilioni.
Milioni 300 kwa ajili ya kuendeleza Dar es Salaam.
Ah,
Na wamesema kwamba wataendeleza katika upande wa miundombinu. Wamesema pia wataendeleza katika kupunguza foleni. Umeona, kuimarisha makazi. Mbona unafurahia hivi?
sawa. Ye.
Kuimarisha makazi ya hadhi ya watu, ambayo hiyo ndio tunaiongelea. Umeona, katika pia upande wa serikali za mitaa ambayo tena tunaongelea pale pale tulipokuwa tunaongelea.
Mm. Topic ile ile.
Sasa nyinyi mnaona kwa hizi hela zilizotolewa dola milioni 300.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza swali moja, nyinyi kama wananchi ambao mmepata hii taarifa,
Mm.
mtasimama katika sehemu gani ili kuhakikisha hizi pesa zinatumika ipasavyo?
Tokea zamani wengi walishatoa hela nchi hii. Au sio bana, zinajulikana, unaona bana, lakini mpaka leo hii miundombinu au sio bana haijafanyika. Mimi ndio maana ile topic yangu pale pale mwanzo. Zitto Kabwe mimi nilikuwa nampenda sana akae madarakani. Kwa topic yangu ya mwanzo kwanza nairudia. Kwa sababu yule jamaa Zitto Kabwe na yule John Mnyika, wale watu ni watu wazuri sana. Na wale wakiwepo pale madarakani watasaidia sana nchi kwa sababu wanafichua maovu. Unaona bana? Yaani propaganda ndizo kusema mara kachukua hela, mara sijui kaishtaki chama, ni propaganda kwa sababu ushajua wale watu ni vichwa.
Kwa hiyo hauna imani tena kwamba hata hizi hela dola 300 milioni 300 zilizotolewa Hazitafanya, hazitatenda kama walivyodhumunia.
Dada mimi nawe tumeshasikia hilo. Sasa tunataka tusubiri utendaji. Maana kusikia unaweza kusikia kwamba hela zishaingia, wote tukasikia. Sasa zitatumika hivi inavyotakiwa, ndio cha kujiuliza.
Niliwahi kusikia kwamba maji safi na salama kwa wote. Lakini mpaka leo hii haya mabomba ya DAWASCO hayatoi maji salama wala safi. Maji ni mabaya, hata ukitia kwenye chupa dadangu, ukiyaweka hivi, baada ya nusu saa angalia, unakuta limejaa vumbi, hata mbwa kunywa hafai.
Sasa sawa, okay.
Umeona bana? Ngoja basi kwanza nikueleze vizuri. Mimi nakaa Kurasini mji mpya, hapa bonde hapa Zakhem chini. Kule kuna viwanda zaidi ya vitatu vya chuma. Viwanda vya kutengeneza nondo hivi vya chuma viko zaidi ya vitatu. Vile viwanda wakiamua kuwasha jiko lao la kuyeyusha nani chuma kile, ule moshi unaokwenda kule Kurasini mji mpya dadangu, hata kuku anakohoa.
Sasa nyinyi wa Tanzania mnaozunguka hivyo viwanda mmeshachukua hatua gani?
Sasa si uongo? Tushalalamika sana kupitia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Na kachukua hatua gani?
Umeona? Amefuatilia lakini mpaka leo hii unavyoona kimya. Mpaka kwa diwani ile swali lishafika.
Labda
Diwani wa Charambe bana, huu moshi unatuumiza. Umeona? Japokuwa kiwanda kimoja kiko upande mwingine, lakini viwanda viwili viko upande ule wa kata ya Charambe. Lakini havijashughulikiwa mpaka leo hii.
Kwa kila kitengo, au sio bwana? Kiwe kina watu kama kwa mfano unavyoonea wenda smart. Umeelewa bwana? Yaani kwa mfano kama upande wa viwanda basi kuwe na watu wasimamizi wa ile shughuli, au sio bwana? Wao watendaji wanakwenda kwa wananchi. Mfano kama upandaji wa unga bei, au sio bwana? Basi kuwe na chombo maalum ambacho kwa nini wamepandisha unga bei, au sio bwana? Kiwe kinafuatilia vile vitu, au sio bwana? Mfano upande wa nyumba kuwe na watu maalum yani ambao wanateuliwa kutoka serikali, bwana nyinyi mtakuwa kazi yenu kuhusu mambo ya nyumba. Yani au sio? Mimi nadhani hapo naona mkakati ungekuwa mzuri sana, kwa sababu ina maana kama unaona kiwanda chako kinatoa moshi, mimi nakifuata kile chombo maalum, oya bana, kiwanda mtaani kule bana, imekuwa bana kile chombo ndio kinakuja pale, kama kwa mfano ni smart, yani viwe na vyombo kama vile
kwa hiyo ongezeko la watu makazi hapa Dar es Salaam
Ongezeko la watu. Ongezeko la watu liko vipi? Serikali, tatizo itachofanya serikali yetu sisi viwanja, wagumu kutoa viwanja. Umeelewa bana? Mfano
Lakini mbona kuna watu walipelekwa Mabwepande wanarudi tena sehemu zile zile?
na ujue kinacho ndo yale yale dada anachokwambia kuwe na chombo maalum.
Labda sister,
Kama kuna chombo cha upande wa nyumba basi kuwe na chombo cha upande wa nyumba. Mfano ngoja nikwambia habari za miguu pande iko vipi. Mfano mimi unakuja kunitoa dadangu, nimejenga kwa hali ngumu, au sio bwana? Nimejenga sehemu kama unakuja kunitoa, unakuja kuniachia hema na watoto sita. Umeelewa bwana? Hivyo unavyoniachia hema mimi na watoto sita fulani nipeleka sehemu kama ile. Hivyo unaona mimi nitaishi vipi? Na mimi nimeshajenga, nimeshajiwezea pale kujenga kibanda cha vyumba vitatu.
Sawa.
Hakuna mtu anayetaka kuishi bondeni. Vipo viwanja ambavyo vinauaza lakini hawatoi, wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Mfano hapa kama unakwenda Chamazi kuna sehemu panaitwa Vikiuta. Wana eneo poli kubwa sana. Lile poli mimi nashangaa tunakaa tu. Kwa nini usogee lile poli wananchi? Leo ukipita kuna mgambo amewekwa mle, ukipita unapigwa au sio? Poli Vikuta iko mbele. Hata lile poli lote limelama mpaka kule chini unaenda mpaka Kisewe. Lile poli kwa nini msiwape watu wakakaa?
mimi kitu ambacho nachoiomba serikali ifanye kitu kimoja hivi, yaani kutuondoa kwanza kwenye hali ambayo tulionayo kwanza hii ya jiji la Dar es Salaam, ni kwamba hizi huduma muhimu wameziweka sehemu moja, wazitoe, si ndio? Kwa mfano ukiangalia kwamba watu wengi wanafuata huduma nyingi kama za mabenki nini na nini nzuri Kariakoo au pengine posta kule ndo kama kwa mfano mawizara na nini.
Si ndio maana wakasema wanataka kuzitenganisha ili mji ugawanyike.
Ehe, sasa mimi nachoomba kwamba hivyo vitu ambavyo wanavyokuwa wanaviongelea basi waweze kuvisimamia.
Natumaini kwamba mmewasikia wajumbe wetu wa leo katika kipindi hiki cha Minibuzz. Wamesema wamefurahi sana kwa ripoti hizi, wamefurahi sana kupewa hela hizi, lakini tatizo kubwa ambalo wameliangalia na wamelichunguza kwa muda mrefu ni kwamba hizi ahadi wanazokuwa wanazitoa, wanazokuwa wanazisema zinakuwa hazitekelezwi. Wamesema kwamba kuna watu wanakaa sehemu huko. Natumaini mmewasikia, natumaini kwamba wamejitosheleza. Masai.
Ndio watu wanasema viwanja vitolewe ili Salama itanuke, maana watu wanajazana sehemu moja kama vile wanasimama kwenye daladala, wapewe siti watu wakae mbalimbali.
Ehe. Basi sasa hivi tunaenda kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.